Baba Levo tukimuuliza kwamba mliimba naye pamoja kwenye kundi hilo hapo atakubali au atazingua?
Sijui, lakini yeye analijua hilo.
Mlikuwa naye kabisa. Hivi wewe na yeye nani alikuwa anaimba vizuri zaidi ya mwingine?
Kigoma pale nisikufiche, makompetita tulikuwa tuko wawili. Yaani wale washindani haswa haswa. Nilikuwa mimi na Baba Levo. Na mahala popote ambapo mimi nilikuwepo, Baba Levo yeye mwenyewe alikuwa anahofia.
Kwa alikuwa anakuogopa?
Kutokana na upepo nilokuwa nao. Lakini yeye mwenyewe Baba Levo alikuwa na upepo mkubwa. Kwa popote atakapokuwepo mimi mwenyewe nilikuwa nahofia. Kwa hiyo tulikuwa tunahofiana.
Aisee kaka, kama unasemaje?
Good good mzee baba ni aje?
Fresh, mambo yanaenda lakini.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea na vitu vinaendelea.
Bwana, naona kitaa chako hichi mambo ni moto moto.
Hapa ndo mtaani kwangu. Ndo mtaani kwangu hapa.
Bwana, ndo mara ya kwanza kabisa tunakutana na Mr. Pimbi. Tulitaka kufahamu zaidi, kwanza utueleze unaitwa nani, jina lako halisi ni nani na pia unapatikana maeneo gani?
Naitwa Mea Shabani, ndo jina langu la kuzaliwa. Ni mwenyeji wa Kigoma, mzao wa Kigoma, lakini maisha yetu tunatafutia hapa hapa mjini Dar es Salaam.
Uliwahi kuwa Kigoma, Kigoma maeneo gani?
Kigoma ni Mwandiga.
Mwandiga.
Mwandiga, Kiganza, Mwanga, Center kwa Mchaga, mtaa wa Simu, Bimala pia huko kote na kukutajia babangu amejenga.
Labda kutoka Kigoma kuja hapa mjini hapa Dar es Salaam, labda ilikuwaje, labda kuhusiana na ilikuwa ni changamoto za maisha au ilikuwaje mpaka kuja Dar es Salaam?
Nilikuwa nafanya sanaa zangu kule kule nikiwa niko kule kule mkoani, nikaa nafanya, na mimi nilianza kupata umaarufu nikiwa bado nipo Kigoma. Kwa hiyo baadaye nikaona sasa, yani ule umaarufu ukavuka mpaka kanda ya Ziwa, yani kuja Tabora, Mwanza, mikoa jirani ile ya Kigoma, nikawa tayari nishaukamata ule umaarufu. Kwa hiyo nikaona sasa ipo haja sasa ya kusogea. Sasa kama Kigoma nishaiteka, lakini Tabora nimeiteka, Mwanza nimeiteka, kwa nini nisisogee sasa mjini? Na mjini ndo kuna kila kitu. Kwa hiyo nikaona sasa ipo haja ya kusogea mjini, ndo nikafanya kazi yangu moja inaitwa Village to Town, nikaikamata ile ambayo ilikuwa ni ya comedy, nikaja nayo mjini kuiuza. Sikufanikiwa kuiuza, lakini ile kazi ilifanikiwa kunibakisha mjini
Ndio ilikuweka mjini hiyo kazi.
kabisa.
Okay, kuna tuseme labda life yako kabisa, labda tukirudi nyuma kidogo, sasa hivi labda una wife au vipi labda?
Na mke na watoto wawili.
Toka hujatoka Kigoma labda ulikuwa naye kuanzia kule au ulikuja kumchukua hapa Dar es Salaam?
Hapana, hapa hapa bana. Mimi nimeoa juzi tu.
Hujaona siku nyingi.
Nimeoa juzi tu. Yaani ndoa yangu hata miezi 5 haijafika.
Tukiachana na hivyo, labda tunataka pia kuelewa ni kitu gani labda kilikupush kuingia kwenye sanaa?
Mimi nilikuwa naimba hapo awali, nilikuwa niko kundi moja na Baba Levo wakati tupo Kigoma.
Kundi gani?
Ilikuwa inaitwa Cape Town People. Ndio tulikuwa kundi letu. So tulikuwa tunaimba pamoja na Baba Levo na wasanii wengine walikuwepo pale mkoani. Tulikuwa tunafanya sanaa ya uimbaji. Baadaye mimi nikaa masuala ya shule yamenibana. Kwa hiyo nikaa nimeenda shule Zanzibar. Baba Levo kama ameendeleza kile kijiti. Sasa mimi nilipotoka Zanzibar kurudi Kigoma, nikakuta baba yangu tayari ile sanaa ya uigizaji anaifanya na inaendelea vizuri. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuungana na mzee wangu, na mzee wangu alinishawishi of course. Kwa hiyo nikaa nafanya, lakini wakati nafanya sanaa ya uigizaji na baba yangu, roho yangu ipo kwenye kuimba. Mpaka alipokuja Kingwendu, ambaye Kingwendu alikuja kuzindua filamu ya baba yangu kwa mara ya kwanza mkoani Kigoma, wanatoa filamu ya kwanza. Alikuja Kingwendu kuzindua. Wakati anakuja Kingwendu, mimi nilipanda jukwani kuimba. Sasa Kingwendu alifikia nyumbani. Sasa wakati mimi napanda jukwani kuimba, nimemaliza nyumbani, sasa tumekaa asubuhi yake, kesho yake Kingwendu ndo akaniambia, bana, hebu njoo. Nikasogea mpaka pale. Tuko nyumbani. Akaniambia, wewe nimekuona unaimba, lakini mimi nikikuona nakuona kabisa wewe ni bonge la comedian, na ukifanya comedy utatoboa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo Kingwendu ni mkubwa. Na ukizingatia by that time ndo ile mapepe imenoga. Kwa hiyo nikaona sasa kama mtu mkubwa ananiambia vitu kama hivi, mimi ni nani nibishe?
Kabisa.
Kwa hiyo nikaanza kufanyia kazi maneno ya Kingwendu, nikaanza kuweka mziki pembeni, nikaanza kuigiza rasmi. Na kweli baada ya muda mfupi tu mambo yakawa ni mazuri.
Toboa.
So mpaka sasa tunaendelea kufanya comedy, tunafanya serious pia. Lakini Mungu ametubariki, tuna busara, tuna hekima ndani yetu, tuna fact ndani yetu. Ndio maana leo unasikia watu wanaita Mr. Pimbi mzee wa busara, mzee wa fact, mzee wa mawe.
Kwa hiyo Mungu ametubless mawe.
Ila Mr. Pimbi, ngoja kuna kitu fulani nataka kuelewa. Hivi Baba Levo tukimuuliza kwamba mliimba naye pamoja kwenye kundi hilo hapo atakubali au atazingua?
Sijui, lakini yeye analijua hilo.
Mlikuwa naye kabisa. Hivi wewe na yeye nani alikuwa anaimba vizuri zaidi ya mwingine?
Kigoma pale nisikufiche, makompetita tulikuwa tuko wawili. Yaani wale washindani haswa haswa. Nilikuwa mimi na Baba Levo. Na mahala popote ambapo mimi nilikuwepo, Baba Levo yeye mwenyewe alikuwa anahofia.
Kwa alikuwa anakuogopa.
Kutokana na upepo nilokuwa nao. Lakini yeye mwenyewe Baba Levo alikuwa na upepo mkubwa. Kwa hiyo popote atakapokuwepo mimi mwenyewe nilikuwa nahofia. Kwa hiyo tulikuwa tunahofiana. Yeah.
Kwa hata leo labda mkipewa mic na Baba Levo muimbe, anaweza kaogopa na anaweza kakimbia. Eti vipi? Leo mpe mic.
Mimi nina nguvu yangu naye ana nguvu yake. Kwa hiyo kila mtu atamhofia mwenzie.
Au ndio siku nyingi zimepita sauti ndio hivyo ime.
Actually siku nyingi zimepita, mimi muziki tena nimeutupa. Ingawa huwa nafanya siku moja moja, lakini sijaufanya, siufanye kama serious. Kwa hiyo anaweza akaniacha kwa sababu mwenzangu ana practice kila siku. Lakini pamoja na hivyo lazima anihofie. Lazima anihofie.
Maana anakufahamu kitambo.
Ananifahamu makali yangu na anajua. Unajua sometimes hivi vitu vinaenda na nyota. Nyota yangu ni kali.
Okay.